Mpendwa mtazamaji, tuko hapa katika online TV ambayo unaendelea kutufuatilia. Kama tuko hapa katika online TV ambayo unaendelea kutufuatilia kwenye vipindi vyetu mbalimbali. Leo tena niko na mtumishi wa Mungu, naamini atajitambulisha, lakini alimaarufu mimi namfahamu kama Chama cha Yesu. Wacha tumfahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Niambie wewe, tuambie wewe ni nani kwa majina yako kamili, alafu alimaarufu pia utatuambia hapo.
Ndiyo, kwa majina yangu kamili naitwa Scola Kabuya.
Scola Kabuya.
Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa kwa mzee Kabuya. Tumezaliwa wanawake wawili na mimi. Alafu na wadogo zangu tena wawili wa kiume. Lakini katika wanawake tumezaliwa wawili.
Wawili tu. Kwa hiyo katika maisha yenu nyinyi mko watu watano.
Tulikuwa sita, mmoja alifariki. Tumebaki watano.
Watano.
Alafu siwezi kusema tumebaki watano kwa baba na mama. Ila Mungu alimpa mama mwingine, alafu akaendelea pia kuzaa. Kwa hiyo na wadogo zangu wengi.
Wengi. Amina. Kwa nini wewe Scola Kabuya, hebu tuambie Chama cha Yesu hii imekaaje? Kwa nini watu wanakuita hivyo Chama cha Yesu? Ilitokeaje mpaka ukaanza jina lako sasa hivi tukisema la Scola halifahamiki sana, lakini watu wanakufahamu sana kwa Chama cha Yesu. Hebu tuambie historia mpaka kufika hapa.
Ni kweli. Kwanza watu wananiita Chama cha Yesu. Chama cha Yesu ni jina la wimbo ambayo nimeimba, Chama cha Yesu. Na ule wimbo ni nini lisababisha ili ule wimbo niite Chama cha Yesu? Nitaongelea kwa ufupi historia ya maisha yangu.
Ndio.
Mimi ni raia wa Kongo. Niliolewa hapa Tanzania na mume wangu alikuwa ni Muislamu. Nilifunga ndoa ya Kiislamu, nikaja hapa Tanzania, tukaendelea kuishi maisha ya ndoa mimi na mume wangu. Lakini kumbuka hapo mimi nilikuwa ni mtoto wa mchungaji. Baada ya kufunga ndoa ile ya Kiislamu, nakumbuka siku ambayo nilifunga ndoa, mimi nilikuwa najitambua kama Mkristo, kumbe tayari wao walikuwa wamenihesabia kama Muislamu. Kumbuka siku akaniambia leo ni baada ya siku 3 ili ufunge ndoa. Nilienda kuishi kwa wifi yangu Chanika. Nikakaa kwa wifi yangu kama siku 3, nilikuwa nimefungiwa ndani. Wakaniambia hapana, utaitwa tena Scola, utaitwa Fatuma. Natakiwa ubadilishe dini ili ufunge ndoa ya Kiislamu. Huko nyumbani kwetu Islam tunawaita Musulman. Sasa ni dini ambayo mimi nilikuwa sijui ni dini ya iko ni yani nilikuwa sijui masharti ya hiyo dini, nilikuwa sijui kwa ufupi. Mimi kila dini najua dini yote inampenda Yesu, inamwabudu Yesu. Basi nakumbuka kuna siku mume wa wifi yangu, kwa sababu yeye ndo alikuwa kiongozi wa familia, akaniita akaniambia, hivi Yesu ni nani? Mimi nikamwambia Yesu ni Mungu. Akaniambia unamjua? Nikaanza kuongea matendo mazuri ya Mungu. Akaniambia hapana, mnajidanganya. Yesu sio Mungu. Mtu ambaye anatakiwa kuabudiwa ni Mtume Muhammad. Mimi nikamuuliza Muhammad ni nani? Akaniambia Mtume Muhammad iko hivi hivi, akanipa maelekezo. Sasa kwa kuwa mimi toka utoto wangu, mimi wazazi wangu wametulea maisha ya kanisani. Sasa mimi nilikuwa sijamwamini. Kwangu niliona kama usumbufu, kwa sababu kila siku asubuhi alikuwa ananiita kwenye chumba chake, ananiita, anatuma mtu umuite Scola. Nikienda ananiambia hivi Yesu ni nani? Wewe unasema Yesu ni Mungu. Yesu sio Mungu. Ambaye anatakiwa kuabudiwa ni Mtume Muhammad. Nakumbuka ilikuwa siku ya 3 pia. Basi mimi nikamuuliza, kwani baba kuna tatizo gani? Akaniambia tatizo iko hapa, lazima umkubali Mtume Muhammad ili ufunge ndoa. Pale mimi naishi kwa hofu yangu, mume wangu yupo nyumbani kwake. Wakaniambia lazima tufunge ndoa, nibadili dini ili twende tukaishi pamoja na mume wangu. Hapo mume wangu ameshanitoa Kongo, amenileta Tanzania. Basi na mimi nikasema basi kama ni kumkubali Mtume Muhammad, mimi niko tayari nimkubali Mtume Muhammad. Akafurahi sana, akaita marafiki zake.
Mume wako huyo akafurahi?
Wakaja. Hapana, kiongozi wa familia mume wangu.
Okay.
Pale mume wangu alikuwa hayupo.
Walikuwa wanawasiliana na mume wangu na mume wangu alijua taarifa zote. Basi nikamwambia mimi niko tayari kumkubali Mtume Muhammad. Wakafurahi sana, wakaitana familia nzima, nikaona wakashangilia. Kama vile tunavyoshangilia mtu mmoja tu akimpa Yesu maisha. Nao pia walifurahi sana. Sasa wakati nilitamka, mtumishi wa Mungu, kweli Roho Mtakatifu tunakuaga naye hata kabla hatujajitambua.
Okay.
Roho Mtakatifu tunaye. Ukishajitambua ndio utamjua kumbe nina Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yangu. Wakati nilipokubali, nilikuwa simtambui Roho Mtakatifu, nilijua tu mimi ni Mkristo naenda kanisani. Na ule ukweli zaidi nilikuwa bado sijaupata.
Hujaupata.
Basi nilivyosema niko tayari kumkubali Mtume Muhammad na niko tayari kuwa Muislamu, mtumishi, nilijisikia ndani mwangu kama kuna kitu kimenivua. Yaani kama mtu anavyovua viatu. Na mimi nilijisikia hivyo.
Kama kuna kitu kimekuvuka,
Kimenitoe, yani kama kuna kama mtu unavyovua viatu hivi, unaacha kiatu.
kimekutoka. Unaacha kiatu manake tayari.
Na mimi ndio hivyo nilijisikia kuna mtu ameondoka ndani yangu. Yaani nikawa mimi kama mimi na nguvu tena sina.
Sasa ulipoanza kuhisi hivyo, wewe ulijua ni kitu gani kimetokea?
Mimi sikujua ni kitu gani kilitokea, kwa sababu nilivyosikia kile kitu kikatoka, nilijiuliza maswali. Mbona kama kuna kitu kimenitoka ndani yangu, ni kitu gani? Basi sikupata majibu tena na sijajioji tena. Nakumbuka baada ya kile kitu kutokea, kesho yake ndio ilikuwa harusi. Kweli mtumishi walinipamba sana, nilifunga harusi. Harusi ilikuwa nzuri sana ya Kiislamu.
Harusi ilipita.
Nakumbuka ilipita, nakumbuka aliita paka watangazaji wa BBC walikuwepo siku ile, kwa sababu maeneo ambayo nilikuwa nafungia ndoa ni Chanika. Nakumbuka wale ambao wanaishi Chanika, kuna wakati ulikuwa kuna inzi wengi. Sasa kulikuwa watangazaji wa BBC walikuja ili kuongea na watu mbalimbali, kwa nini mnaishi mazingira kama haya. Basi wakafika na pale kwenye harusi pia wakatuhoji hivyo yani.
Kwa hiyo hebu niambie, ulipotoka hapo maisha yakaendeleaje? Sasa umetoka kwenye maisha, umetoka kwenye Ukristo, umebadilishwa dini, na umekiri mwenyewe hapo kwamba ulipobadilishwa kuna kitu kama kilikuvuka, pa kimekuvuka ukajiona kimetoweka.
Kikatoweka ndani mwangu. Kama tulikuwa wawili, mmoja akaniacha nikabaki peke yangu.
Akakuacha ukabaki peke yako.
Peke yangu.
Hebu tuanzie sasa hapo maisha kutoka hapo wakati umeingia sasa kwenye hiyo ndoa. Ilikuwaje?
Basi nakumbuka nilivyoingia kwenye hiyo ndoa, nilienjoy ndoa mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja.
Miezi yote iliyobaki nikaanza kuumwa. Nikaanza kuumwa ghafla, ugonjwa ambayo hata sielewi. Nilikuwa bado sijapata mtoto. Nikaanza kuumwa. Nguvu inanishia mwilini. Yaani nikaanza kuumwa ghafla, nimekonda, nimeharibika. Shetani alivyo mbaya, akafunga ufahamu wa ndugu zangu, wazazi wangu, hata watambue kama tuna mtoto anaishi sehemu fulani. Hakunitambue tena. Hata nilivyoanza kuumwa, tiba ambayo nilikuwa napata ni tiba ya waganga tu wa kienyeji.
Wa kienyeji.
Wifi zangu wakiwa wanakuja pale nyumbani, hawaje peke yao. Wanaleta waganga, wananihudumia, wananichanja mwili mzima. Mganga akija leo, anakuchanja, anakupa dawa. Saa zingine akiondoka hapo utalala siku ile. Lakini siku ya pili ni kama amekuzidishia maradhi, amekuzidishia ugonjwa. Yaani ndo maisha yangu nilikuwa naishi, maisha ya shida sana. Niliumwa sana, nilikata tamaa mpaka nikaanza kumwambia Mungu naomba basi nife. Lakini ile akili ya kusema nilibadili dini ama kuna kitu kilinitoka, nilikuwa nimeisahau kabisa. Nilikuwa nimeisahau.
Umeisahau kabisa.
Nilikuwa napenda sana kusikiliza kwaya na kwaya nilikuwa nimezisahau. Maisha yangu yote na nyumba ambayo nilijikuta nimeenda kuishi ilikuwa ni nyumba ya Waislamu. Walikuwa wananifundisha kusikiliza nyimbo za taarabu. Taarabu ndo nilikuwa nasikiliza, ndo zilikuwa nyimbo zangu. Ndio mchungaji.
Hebu niambie sasa, umeishi hayo maisha. Wacha kwanza tumwambie mpenzi mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, Mungu yupo, na unapofanya kama mbinguni jinsi wanavyosema sherehe moja kwa mtu mmoja anayeokoka, hata shetani unapoenda upande wa pili na mapepo nayo yanafurahi mtu mmoja kubadili kuelekea upande mwingine. Sawa, hebu ninaomba sasa tuanzie hapo. Unaendelea, maisha yako yameharibika, unaendelea kusikiliza taarabu, unaendelea kusikiliza nyimbo ambazo sio nzuri. Vipi hapo maisha yako? Ulipataje kutoka kwenye hiyo kitu? Kitu gani sasa kilikuja kutokea mpaka leo umekuwa na maisha haya?
Ni kweli. Yaani niliumwa sana sana sana. Nilikuwa siwezi tena kutembea, najinyea kitandani. Mume alinikimbia, alivyoona hali ikawa mbaya, akakimbia akaenda kuishi Zambia. Maana alikuwa ni dereva wa malori. Akaenda kuishi Zambia. Familia yake walinikataa wote. Wakasema lazima nirudi nyumbani. Sasa nyumbani nani atanirudisha nyumbani? Sina ndugu, sina rafiki, sina mtu wa aina yoyote. Nyumba ambayo nilikuwa naishi, mama mwenye nyumba alinitoa kwenye hiyo nyumba, ilikuwa kubwa, akaniweka kwenye kama kwenye store. Pale kila mganga alivyokuwa anakuja kunitibia, alikuwa anachukua pesa. Pesa ilikuwa tena hamna, akaanza kuchukua vitu vya ndani. Walichukua vitu vya ndani vyote, wakaanza kuchukua paka nguo zangu. Walichukua nguo, kila kitu walichukua. Mama nyumba akasema nimesafiri naenda Tanga, nina mganga wangu Tanga. Alivyoenda Tanga akarudi, akasema huyu mganga wangu wa Tanga ameniambia hutaishi tena, utakufa, lazima utoke hapa kwangu ukafe sehemu nyingine. Hapo mtumishi wa Mungu nilikata tamaa. Kweli mtumishi, nilikuwa sijiwezi kabisa. Nilikuwa sitoke nje, siende popote. Nilikata tamaa, nikasema kweli mimi nitakufa siku yoyote. Hapo sina mtu wa kunitazama, kuniletea hata chakula. Wapendwa, naposema nimeumwa, nimeumwa kweli. Nilipata shida kweli. Namshukuru Mungu. Najua Mungu akishakusudia kusema huyu ni mtumishi wangu. Ni kama Ayubu. Ayubu alipitia mengi, lakini Mungu hakumwacha, wala Ayubu hakuwahi kumwacha Mungu. Lakini mimi nilimwacha Mungu, bado Mungu hakuniacha mimi. Mungu aliendelea kunipenda tu. Nakumbuka kuna siku kuna mdada alikuwa anakuja pale nyumbani. Kipindi kile naishi vizuri, niko na afya yangu njema. Alikuwa anauza sabuni. Kuna kipindi yule mdada akaja pale nyumbani, akaniulizia kwa mama mwenye nyumba. Mwenye nyumba akamwambia huyo unayetafuta hayupo tena. Kumbuka hapo nilikuwa naitwa Fatuma, jina langu alikuwa ananiita Fatuma. Akamwambia yupo ndani anaumwa, tunasubiri siku yoyote kama mochwari apeleke. Kweli yule dada alivyoingia ndani alilia sana. Akaniambia, dada, ninavyokujua wewe leo ndo unalala hivi kitandani. Mimi kuna mahali nasali, nitakupeleka kanisani. Hapo nina miaka 3 niko ndani nimejifungia naumwa. Na nina miaka 3 sijawahi kusikia jina Yesu ama kanisa. Nimeshasahau kabisa mtumishi wa Mungu. Basi alivyoniambia hivyo, nikamwambia hapa kuna mtu anaruhusu mimi niende kanisani. Akaniambia hapana, nitakuja kukuchukua, nitaleta bajaji, watakuchukua, tutaondoka muda ule, huyo mama mwenye nyumba hatakuona.
Hatakuona.
Nikamwambia nitashukuru sana. Kweli mtumishi wa Mungu, yule dada alikuja asubuhi alfajiri. Sasa mimi nilikuwa naishi store. Yaani store ni chumba ambacho kiko nyuma ya nyumba ile, ilikuwa ni nyumba kubwa.
Maanake sasa umekuwa watu wamekutenga sasa.
Yaani wamenitupa.
Wamekutupa mpaka umekuwa ni mtu wa kuishi store.
Store. Basi yule dada akaja asubuhi. Kwa sababu nilikuwa siwezi tena kutembea. Akaja akanichukua, akanibeba, akanivisha nguo, miguu ilikuwa imevimba, akanibeba paka kwenye bajaji. Akanipeleka kanisani. Nakumbuka kuna kanisa mtumishi fulani, jina siwezi kulitaja. Akanipeleka, ilikuwa Sinza Vatican City. Tumefika paka pale Sinza, wakanishusha na huyo dereva wa bajaji. Nifika kanisani wakaniweka kwenye kiti. Walivyoniweka kwenye kiti, yule mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha, nakumbuka kitabu cha Methali, alikuwa anafundisha mambo ya hekima.
Anafafanua nini na maana kuwa na hekima nini, anafundisha.
Mm.
Sasa mimi nilipokaa kwenye kiti kile nikaona makamasi na maulenda ulenda ukaanza kunitoa.
Mm.
Baadaye sikujitambua tena.
Mm.
Mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo sasa ulipotoka hapo hujajitambua tena, ilikuwaje ulipokuja kupata fahamu ukajikuta uko wapi?
Basi nilipokuta kujikuta nimepata ufahamu, niko chini, nimefungwa kamba mwili mzima, siwezi hata kuinuka, siwezi.
Mm. Mm.
Nikaanza kujiuliza hiki nini?
Mm.
Nikaita jina ya ule mdada, hayupo. Nikajikuta tu nipo kanisani, kuna watu wengi sana wanaendelea kuomba.
Mm.
Ule mtumishi wa Mungu akaniambia, akaita watu wale wahudumu, akasema msaidie kumfungua kamba, ameshafunguliwa. Nikaanza kulia, nikajiuliza, kwa nini wamenifunga kamba wakati nimeingia hapa vizuri?
Mm.
Kumbe mchungaji ni mchungaji mbaya. Akaniambia mama njoo. Nikamwambia mimi sitembea, njoo, Yesu ameshakufungua. Basi mtumishi wa Mungu, nikaanza kutembea kama mtoto kidogo, akaanza kujifunza kutembea.
Mm.
Nikatembea paka pale madhabahuni, akaniambia mama, Mungu amekuponya.
Mm.
Yesu anakupenda sana na Yesu amekuponya.
Mm. Mm.
Nikaanza kulia.
Mm.
Nikaanza kulia kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea.
Mm.
Lakini siku ile nilitembea kutoka pale nilipokuwa nikafika madhabahuni.
Umetembea mpaka madhabahu. Mm.
Ndio muujiza wa kwanza niliona Yesu alinitendea.
Mm.
Nikaanza kulia.
Mm.
Baada ya hapo nikamwambia dada, mama mwenye nyumba wangu akiniulize huyu wewe umetoka wapi, umwambie tumetoka kwa mganga, kwa sababu yeye alikuwa anaamini waganga sana.
Anaamini waganga. Mm.
Mambo ya makanisa, nikimwambia nimetoka kanisani atanifukuza.
Mm. Mm.
Tuseme tumetoka wapi? Kwa mganga.
Kwa mganga. Mm.
Mtumishi.
Kwa hiyo sasa hebu tuambie kwamba hayo maisha umepitia hapo, hayo maisha kutoka kwa yule mama, kutoka hapo ilichukua muda gani?
Kutoka kwa ule mama, nakumbuka nilikaa pale miaka 3 kwa huyo mama.
Mm. Miaka 3.
Miaka 3 ilikuwa ni Buguruni Darajani.
Mm. Mm.
Nimekaa pale miaka 3 mpaka nilipotoka kwenye hiyo kanisa, nikafika pale dada aliponirudisha nyumbani, akaniuliza kweli nimemkuta mlangoni amesimama kwa hasira kweli kweli.
Mm. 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 Mm.
Akaniuliza wewe umetoka wapi? Wewe ni wakufa tu, kwa nini hujatulia?
Mm.
Nikamwambia kuna mganga ametoka Kongo, kwa sababu yeye alikuwa anaamini sana waganga wa kutoka Kongo.
Waganga. Mm. Mm.
Nikamwambia kuna mganga ametoka Kongo, ni kiboko sana mama, amenisaidia.
Mm. Mm.
Na nilivyoshuka kwenye bajaji nikatembea kidogo, akaona, akasema kweli huyu mganga na mimi utanipeleka. Ndio.
Kwa hiyo akasema mganga huyo ametoka Kongo, na ulivyosema kwamba amekuja amekuponya, akasema na yeye akatamani, kumbe
Akaniambia ndio, na yeye maisha yake ilikuwa ni maisha ya kiganga. Ni mtu alikuwa anafanya kazi serikalini.
kumbe umetoka kanisani na Mungu amekutendea muujiza.
Ndio kweli. Mungu amenitendea muujiza.
Amina. Hebu sawa, tuambie hapo umetoka hapo, maisha yamekuwa hivyo. Kikatokea nini kutoka hapo wakati umetoka kanisani tayari na yule mama ukamdanganya kusema umetoka kwa mganga?
Ndio, kwa mganga. Ilikuwa ni endelevu, nilikuwa naondoka asubuhi na mwita huyo bajaji ananipeleka kanisani kwenye maombezi huko huko.
Kilichofuata? Mm. Mm. Mm.
Naenda, wanaendelea kuniombea na mimi naendelea kupata nguvu mwilini, naendelea kujitambua, kupata nguvu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa siku ya mwisho niko chumbani pale store, niko store ndio kilikuwa chumba changu.
Mm. Mm. Mm.
Nimekaa, kuna mtumishi wa Mungu huyo huyo alikuwa anafundisha kwenye TV, TV moja ya Channel 10.
Mm. TV. Mm.
Akasema hivi, amkeni leo, wewe ulimkataa Yesu kuto kujitambua, ukamwacha Yesu, Yesu bado anakupenda, njoo kwa Yesu.
Mm. Mm.
Akaelekeza kanisa liko mahali fulani, njoo nikuombee nikurudishe tena kwa Yesu, bado Yesu anakupenda, njoo kwa Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Ujumbe ule ulinigusa sana, ndo nikakumbuka mambo ya nyuma ambayo yalitokea pale.
Mm. Mm. Ilitokea.
Mtumishi, niko peke yangu, mume wangu ameshanikimbia.
Mm.
Nikaanza kukumbuka ni kweli kweli mimi niliacha, nilisilimu nikawa Muislamu.
Mm. Mm.
Baada ya kuwa Muislamu kuna kitu kilitoweka, na maana yule alipotoweka ndani yangu ilikuwa ni Yesu.
Kilitoweka. Mm.
Ujumbe huu unanifaa sana.
Mm.
Nikarudi tena pale kanisani, Kweli nikapata nafasi tena ya kuongea na mtumishi wa Mungu yule, nikamhadisia, alinisaidia sana.
Mm. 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 Mm.
Akaniombea, wakaniombea sala ya toba, wakaniambia tutakuja pale nyumbani kwako pia.
Mm. Mm.
Ni kweli yeye hakupata nafasi ya kuja pale, akatuma watendakazi.
Mm. Mm.
Watendakazi walifika siku ile, nikafungua geti kwa nyuma huku, na nakumbuka siku ile nilikuwa peke yangu, yule mama alikuwa hayupo.
Mm. Mm. Unaweza kutembea sasa.
Naweza kutembea.
Mm.
Wakaja pale nyumbani. Walipofika nikawakaribisha kwenye chumba ambacho nacholala, wakakaa pale, hawakutaka kuangalia mazingira wala nini. Wakaendelea tena na sala ya toba.
Mm.
Wakaniambia njoo, simama hapa, leo lazima Yesu arudi kwako. Na mimi nilikuwa tayari ya kumkabidhi Yesu maisha kwa sababu niliteseka sana.
Hallelujah. Mm. Mm, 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 mm.
Kweli sala ya toba ikaanza. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako kama tunavyofanya kawaida yetu.
Mm. Mm, mm.
Nakumbuka mjiza wa kwanza, mtumishi wa Mungu, kuna shoti ilitoka nje ikaja ikanipiga mwili mzima, shoti ya umeme.
Mm.
Na ile shoti ilienda kufuta chale zote mwilini mwangu.
Oh, hallelujah.
Mjiza wa kwanza Yesu alionifanyia katika maisha yangu.
Hallelujah. Mm.
Chale zote mwilini zilifutika.
Mm. Mm-hmm.
Ndugu yangu naye nitazama hapo katikati ya sura yangu.
Mm. Mm.
Nakumbuka mganga wa mwisho alinichanja chale 150, akaniweka 50, akanipaka na dawa, na zile chale kabla sijaokoka zilikuwa zinaonekana.
Mm. Mia?
Mwili yangu mzima, mwili wote ulikuwa na chale. Ulikuwa na chale. Lakini mjiza wa kwanza ambao Yesu alinitembelea siku ile katika sala ya toba, kuna shoti ilipiga mwili mzima, nilitetemeka sana.
Mm. Mm. Mm.
Ile shoti kazi yake ilienda ni kufuta zile chale.
Ilifuta chale zote.
Watumishi wa Mungu waliona Mungu alinitembelea katika ile store tulikuwa tumekaa, wakaanza kumshangilia Mungu, majirani walijaa pale.
Oh my God.
Najua nguvu za Mungu zikishuke, hazishuke kwa kujificha, zinashuka kwa kujionesha.
Mm. Mm. Mm.
Kama vile wale mitume walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu, watu wa mataifa tofauti walikuja wakasema, hawa watu wamelewa mvinyo.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni nguvu ya Mungu na mimi ilitokea kwenye maisha yangu.
Mm. Mm.
Jirani alikuja akamwambia mwenye nyumba, huyu mpangaji wako ameleta walokole hapa. Na yule mama alinifukuza siku ile ile.
Mm.
Kaenda kulala kanisani.
Mm.
Hapo nikaanza maisha ya kumtafuta Yesu.
Mm.
Hapo mtumishi, kwa kifupi, niliponya, nikawa mzima, nikawa na Yesu hadi leo.
Mm. Ukawa mzima, ukawa na Yesu mpaka leo. Kutoka pale. Kwa hiyo kumbe ulimwacha Yesu kwa siku ile ambayo unaenda kuolewa.
Ndiyo.
Lakini hukujua kama umemwacha Yesu. Kumbe ulivyomwacha Yesu kuna kitu kikakuvuka pap, kumbe ilikuwa ni Yesu alitoka.
Ina maana ni Yesu na Roho Mtakatifu alitoka ndani mwangu, nikawa mtu baki tu. Hapo hapo nikaanza kuumwa ghafla.
Mm.
Hata raha ya ndoa mpendwa, siku hiyo ndoa yangu niliishi mwezi mmoja tu na mume wangu, nikaanza kuumwa.
Mm.
Mume alikuwa ananihudumia kwenda mahospitali. Tunapoenda hospitalini wanasema hatuone chochote.
Mm.
Mara tumbo, mara nini, mara nini, mara nini.
Adui. Mm. Mm.
Mpaka mwanaume akachoka. Akaniambia nimesafiri, nimeenda kikazi. Kumbe hakwenda kikazi. Alikimbia.
Alikimbia.
Akaenda Zambia, akaenda kuoa mwanamke mwingine.
Mm. Mm.
Ndio.
Mwisho wa siku Yesu amekuponya, amekurudia tena na mazingira yale yale, na Yesu amekurudia tena, na wakaja wakakufukuza kwa sababu ya Yesu.
Yesu ameniponya, amenirudia tena. Wakaja kunifukuza pale kwa sababu ya Yesu. Wakasema nimewaletea mambo ya kilokole hapa.
Mm. Mm.
Wao mambo ya kilokole hapa hawataki.
Mm.
Mambo ya Yesu hawataki. Basi nikajikuta nimeenda kuishi kanisani.
Mm. Kwa hiyo mm.
Nikalala kanisani kwenye floor kabisa.
Mm.
Hapo kanisani ndio nikaanza kuishi kwenye kanisa la BCIC Mbezi Beach kwa mtumishi wa Mungu Sylvester Gamanyo.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndipo nilipopokelewa hapo.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa kwenye mkesha.
Mm.
Nikaitwa na mtumishi wa Mungu anaitwa mtumishi wa Mungu Festo.
Mm.
Akaniambia unaitwa ofisini. Nikaenda ofisini mtumishi wa Mungu nikakutana naye.
Mm. Mm.
Kuna mtumishi mwingine ambaye alinipokea pale, Akaniambia Yesu anasema nikusaidie, nisipokusaidia atanidai wewe.
Mm.
Sauti ambayo ule mtumishi wa Mungu aliniambia. Basi hapo kweli nikaanza kusaidika pale kanisani. Wakanifundisha kupika. Nilikuwa sijui kupika, mtumishi wa Mungu. Mimi ni mpishi mzuri sana, napika chakula tofauti tofauti.
Hongera sana.
Hapo kanisani nilikuwa napika chakula, napikia watumishi wa Mungu. Na mimi nakaa hapo hapo kanisani, nakula hapo hadi leo.
Mpaka leo maisha yako yamebadilika.
Ndiyo.
Asante mpendwa mtazamaji, unapotuona tulikuwa na Scola hapa, amesimulia hadithi yake, historia yake fupi na inasisimua, yani inatia moyo. Hivi mpaka sasa hivi unawiwa nini kumwambia mtazamaji ambaye mwingine anaona kumwacha Yesu ni kitu simple tu, ambaye anaona kama kuwa na Yesu si kitu rahisi? Unaweza ukawaambia nini, ukawashauri nini?
Amina. Nataka kuwashauri kwanza wale ambao ni Wakristo, kwa sababu tuna Ukristo wa aina nyingi. Kuna Mkristo kwa sababu umezaliwa kwenye familia, unakuta baba na mama wote ni Wakristo, wanaenda kanisani.
Ya Kikristo.
Na wewe unakulia kwenye mazingira hiyo ya kusema mimi ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Na kuna Mkristo ya familia yako ni Wakristo lakini hawaende kanisani. Na kuna Wakristo wa aina hiyo. Na kuna Wakristo nitasemezea sawa sawa na katika kitabu cha Mwanzo 27. Tukisome Mwanzo 27 mpaka kwenye ile mstari wa 20. Yakobo alipoenda, Rebeka alivyomwambia mwanae akamletee babake ile sadaka. Ukianza mstari wa kwanza utaelewa, mimi nimefupisha tu. Yakobo alivyoleta kile sadaka kwa babake, babake alimwambia, mwanangu, mbona unaleta kwa wepesi hivyo? Yaani kana kwamba babake alikuwa anahesabu ile muda ya yeye kwenda kuwinda ile sadaka mpaka ipate ule nyama, kunachukua na muda. Alivyoileta yeye wepesi kiharaka zaidi, babake alimuuliza, lakini alimuuliza babake, alimwambia babake, kwa kuwa Mungu wako amenifanyikisha. Ina maana huyo Mungu alikuwa bado sio Mungu wa Yakobo, alikuwa ni Mungu wa babake. Angekuwa Mungu wake angemwambia babake, kwa kuwa Mungu wangu amenifanyikisha, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna Wakristo aina hiyo. Ni Wakristo kwa sababu ni Mungu baba yao anamwabudu Mungu, yeye bado hajawa Mungu wake. Sikiza nikwambie, wewe ni Mkristo kivyovyote vile unavyojitambua kwa Mungu. Lakini nataka nikwambie, tunapotembea tuna Roho Mtakatifu ndani yetu. Tunakuwa naye hata kabla sisi hatujajitambua, hatujajijua. Roho Mtakatifu anakuwa karibu nasi. Na malaika wa Mungu tunao wanatulinda. Na Bwana Yesu yu ndani yetu. Hata tunapokwenda kuzini, kufanya matendo mabaya, ukiona roho inaumia sana, jua unamuumiza yule aliye ndani yako. Sasa paka kumtambua, na hapo inatakia msaada wa Mungu zaidi, ili tujitambue sisi ni akina nani na tunatembea na nini. Mimi nilipobadilisha dini, niliposema hivi maneno ambayo nilitamka, Yesu wewe sio Mungu. Mimi sikutambua wewe Yesu. Ninayemtambua ni Mtume Muhammad. Ndiye anayestahili kuabudiwa. Na yeye ndiye anayestahili kwa sababu yeye ndiye anaye mafundisho mazuri ya kutufundisha. Yesu wewe unatupotosha. Mpendwa mtazamaji, mimi nilitamka maneno haya. Na baada ya kutamka haya maneno, wenzangu ambao walikuwa pamoja na mimi walishare. Na huyo Yesu nilikuwa naye alitoweka ndani yangu.
Akakuacha.
Hapo nikaanza kuumwa. Na wewe sijui maamuzi gani unayo ya kumwacha Yesu. Mimi nilimwacha Yesu kwa ajili ya mwanaume, lakini mwanaume hakunivumilia, aliniacha. Lakini huyo ambaye nilimkana hakuniacha. Alikuwa pamoja nami, akaniponya. Na wewe sijajua maamuzi yako. Una maamuzi ya kumwacha Yesu kwa ajili ya mume ama pesa ama nini? Maamuzi unayo. Lakini mimi nimekuja kwako na ushauri huu. Usimwache Yesu.
Amen.
Kwa Yesu kuna salama.
Amen.
Usimwache Yesu.
Amen.
Kuna wimbo wa chama cha Yesu. Ninavyosema chama cha Yesu, nadhani tayari unajua. Awali nilikuwa kwenye chama cha waganga. Mimi nilikuwa nahudumiwa na waganga. Kwa maana nimeimba chama cha Yesu. Niko kwa Yesu, kwenye chama cha Yesu.
Moja nimepona. Mtumishi wa Mungu aliniambia ulikuwa na majini wengi sana. Walikuwa wamekufunga, na kweli mtumishi wa Mungu, bila kufungwa ile kamba, saa zingine ningekimbia wasingeniona. Saa zingine mpaka sasa hivi ningekuwa chizi. Ningekuwa chizi. Lakini ashukuriwe Mungu na Bwana Yesu alinipenda.
Hallelujah.
Alimwambia Yeremia, nilikujua kabla
ya misingi.
Alikujua. Yesu anatujua. Tungaliki tumboni mwa mama yetu. Anatujua.
Yes.
Na wewe ujue Mungu anakujua popote ulipo. Usijidharau.
Yes.
Umtumikie Mungu kwa kumaanisha. Mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, kakaangu naye nitazama. Sijaigiza kwa Yesu. Nipo kwa Yesu mzima mzima. Na kila ndoa ninayopata nakataliwa kwa sababu nipo kwa Yesu.
Hallelujah.
Hasa ni kipi kitanitenganisha na upendo wa Mungu? Warumi inasema. Je, ni njaa? Ni uchi? Ni mume? Nipo ndani ya Yesu. Naishi vizuri. Vizuri tena sana. Zaidi hata na zile ndoa ambazo nilikuwa nazing'ang'ania.
Mungu akubariki sana. Asante sana. Ninaomba wengine pengine hapa ni Wakongo wanakutazama kule nyumbani. Hebu tuambie maneno machache ya kule nyumbani ili wanaokutazama kule nyumbani pia wakupate vizuri. Mtu una mtazamaji anayekutazama hapa, naamini na hata wale wale wa Kongo, hebu waambie kilugha chenu kwamba kuhusiana na habari za Yesu.
Kweli hata ushuhuda huu babangu mzazi bado sijawahi kuonana naye kumhadithia. Huwa naongea naye, namwambia, ananiona anavyofanya kazi ya Mungu, anaendelea kunitia moyo sana, ananipa hongera, ananibariki.
Amen.
Nataka kuambia ndugu zangu, kwa sababu mimi pia ni dada, nina wadogo zangu bado hawajaokoka, bado hawajampa Yesu maisha yao. Wananijua mimi dada yao kabla sijaokoka. Nilikuwa ni mtu wa kujipenda sana. Nilikuwa ni mtu nachezea hela. Wananijua kwa undani zaidi. Hata leo wanavyoniona sehemu nahubiri, namtangaza Yesu, wanashangaa. Basi nataka kuambia wadogo zangu, mimi niwe mfano kwenu.
Imekuwaje?
Mpokee Yesu. Nitaongea kwa Kilugha ili waelewe.
Hamna shida. Amen.
Bandeko na ngai, baleki na ngai, ero ebozomo na ngai yaya na bino. Naza ya Yesu, nayambi Yesu. Yoka nayebisa bino, koyamba Yesu eza koloba naza bolole te. Nayambi Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Yesu abikisi ngai. Alongoli ngai na pasi oyo ata bino botikala koleka te.
Yes.
Bosalela Yesu. Botika Yesu te. Botika Yesu te. Bosalela Yesu. Bina bino nyonso.
Yes.
Oh Yesu.
Mpendwa mtazamaji, unapoona mtumishi wa Mungu analia, si kwamba analia kwa mazuri, lakini analia anajua ule wema wa Mungu ambaye Mungu amemtoa. Nami niseme kwamba mshike Yesu, kwa sababu Yesu ni mzuri, anakupenda. Kama aliweza kumtoa huyu mama, anaweza kukutoa na wewe hapo ambapo unapitia katika hizo shida, anaweza. Mungu wa mbinguni akubariki, na unapoendelea kutufuatilia, Mungu wa mbinguni akutunze sana. Amen.